Inaelezwa ya kwamba Marehemu Salma Shaibu enzi za uhai wake alikiri kwa mumewe ya kwamba hakuwa mwaminifu kwenye ndoa, na kuna wakati alikiri alitoka na mwanaume mwingine. Lakini licha ya kuzungumza ukweli huo, katu haukumweka huru, kwani kwa muda mrefu alionekana mwenye huzuni na kujihisi mwenye hatia wakati wote, jambo ambalo linahisiwa kuwa ndio sababu ya kujitoa uhai wake.
Sasa alipoenda kwa yule jirani ili kwenda kumlalamikia kwamba mke wake hawaendi vizuri, ndivyo alivyoambiwa na yule jirani kwamba mimi hapa alishawahi kuja kuniambia, aliniomba nisimwambie mtu. Alichoniambia kwamba yeye alienda nje ya ndoa, kwa hiyo hilo swala toka amefanya hivyo linamnyima raha, anatamani akuambie ili akuombe radhi, lakini anaogopa. Majibu ya mume wake kwa maelezo yake alivyokuwa ananiambia, akasema mimi nikamwambia mbona watu wenyewe hata mimi nishawahi kutoka nje na yeye asijue. Kwa hiyo mbona swala la kawaida tu. Alipofika nyumbani kwake akaamua tu kumuita mkewe ndani na kumwambia swala ambalo linakusumbua mimi nimeambiwa, lakini wewe uwe na amani, mimi sina tatizo na wewe. Najua huyo alikuingilia tu shetani, kwa sababu toka nimekuoa hujawahi kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo hata hivyo alivyosema nimekusamehe, akasema kama umenisamehe sawa, isipokuwa ile hali ikawa inaendelea tu, mara analia mara nini, mpaka alipoona afadhali aondoke. Sasa ndio wiki mbili zilizopita kwa mwezi huu tunaoongelea,
Ndio.
akafika nyumbani kwake kwa wazazi wake. Kwa hiyo hapo amekaa siku mbili tu ndio alipochukua uamuzi wa kunywa sumu.
Mwili wa marehemu Salma ulikutwa pamoja na karatasi yenye ujumbe unaoitaka serikali kutomkamata yeyote na kusema ya kwamba yote aliyafanya ni makosa yake mwenyewe. Baada ya mwili wa marehemu kufikishwa kwenye hospitali ya misheni ya Mnero wilayani Nachingwea mkoani Lindi, imebainika ya kuwa alifariki baada ya sumu aliyokunywa kuathiri zaidi viungo vya ndani ya mwili wake na mfumo wa upumuaji ambao ulisababisha umauti wa mwanamke huyo.
Kwa hiyo tunawashauri wasikate tamaa haraka za maisha na kuchukua hatua kama hizo za kunywa sumu ama kujinyonga. Maisha yanaendelea, hata mtu akikukataa, maisha yataendelea tu. Jeshi la Polisi na dawati la jinsia ambao pia linatoa nasaha mbalimbali. Ukiwa na shida kama hiyo, utapewa mashauri mazuri na utaendelea na maisha yako, wala sio kujichukulia hatua za kujinyonga ama za kunywa sumu. Tunawakaribisha, dawati lipo.
Marehemu Salma Shaibu ameacha watoto wawili ambapo mkubwa ameanza kusoma elimu ya awali. Leo tarehe 14 mwezi Juni amefikishwa kwenye makazi yake ya milele baada ya kufariki siku ya jana ya tarehe 13 mwezi Juni mwaka huu. Kutoka